Fiwe ni asubuhi ingine njema, Mungu ametuwezesha tukaamka tukiwa wazima. Tarehe ni 20 mwezi ni wa kwanza. Mungu ametuwezesha tukaonekana tena tukiwa wazima. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametulinda na ametuamsha tukiwa wazima. Haijakuwa rahisi kufika hiyo tarehe, haijakuwa rahisi kutulinda hiyo miaka yote ambayo imepita. Hiyo ni neema tu, tunafaa tumshukuru Mungu kwa ile yote ametutendea. Nimekuja siku ya leo na neno la himizo katika Zaburi 34 verse 4 inasema, hiyo ni maandiko ya Daudi alisema, nilimtafuta Bwana akanijibu na hofu na kuniponya na hofu zangu zote. Nilimtafuta Bwana akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Haijalishi mpendwa ile hali ambayo umepitia, haijalishi una kazi, hiyo jambo ambayo imekuwa ikikusumbua. Huyu ni Daudi alisema, mtafute Bwana na atakuponya na hofu zako zote. Ukisoma Petro 5 verse 10 inasema, kuteswa ni kwa muda kidogo, bali atatuchukua na tudhibiti na tutie nguvu. Mpendwa, haijalishi hiyo hali umekuwa ukipitia, haijalishi hiyo mambo umekuwa ukipitia, haijalishi relationship yako iko na issue, haijalishi wewe ni mgonjwa, haijalishi una nini rent ya kulipa hiyo nyumba, haijalishi hiyo hali umekuwa ukipitia, haijalishi relationship yako iko hali gani, bali muamini Mungu na ataweza kufungua njia mahali hakuna njia. Cha mpendo, nimekuja kukuambia ile mawazo ambayo Mungu ameishi kukuwazia. Cha muhimu na kuomba ujitie nguvu katika hiyo hali, endo kazidi kuzama katika maombi, endo kajitie nguvu. Ukisoma Waefeso 6 verse 11, maandiko ya Mungu yanasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kupinga ila za shetani. Silaha ni kama gani? Kuamini Mungu, kusoma neno lake na maombi. Hizo ndile silaha ambazo neno la Mungu linatuambia. Vaeni silaha zote ili mkaweze kupinga hila za shetani. Ukisoma tena maandiko ya John 33 verse 16 inasema, duniani mnayo dhiki, bali muweze kuwa na nguvu, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Hiyo ni maandiko ya Mungu inasema, duniani mnayo dhiki. Mungu anajua hii dunia ulipo ni ya mapito na majaribu yaliyo mengi, bali mpendwa, my brother and sister, endo kazidi kujitia nguvu na utaona Mungu akizidi kufungua hiyo njia. Mahali ulipo, nimenena neema ya Bwana ikakuguze, nimenena baraka zikamiminyike. Hiyo hali umekuwa tu ukilia tu ni machozi, ukienda kulala ni machozi. Hiyo machozi nimeomba ikasimame katika jina la Yesu Kristo. Ule Mungu alioniita akakufungulie njia, ule Mungu alioniita akakupea biashara, huyo Mungu alioniita akakufungulie njia. In the name of Jesus. Mahali ulipo, kwanza nashukuru sana kwa wale mmenisupport katika YouTube. Mungu akawazidishie na akufungulie njia. Support yote ambayo umeweza kunipa pale YouTube, ingekuwa si Mungu sijui tungekuwa wapi. Mpendwa, mahali ulipo, naomba mkazidi kupendana, mkombee taifa la Kenya, kwa kuwa wanaotumainia Mungu ufalme wao yuko juu mbinguni. Sisi ni mabalozi. Ukakumbuke mataifa, tukaombeaneni kila wowote, ukakumbuke mtu tu, ukiamka na ukilala ukakumbuke tu mtu. In the name of Jesus, ubarikiwe wherever you are. In the name of Jesus, baraka za Mungu zikawalinde, mkabarikiwe. Asante sana. Mungu akawafungulie hiyo njia. Chochote umezidi kuomba, amini Mungu na itatendeka hii mwaka. Siku ya baraka ikifika, hautajutia milele. So ubarikiwe sana na muwe na siku njema, na Mungu azidi kuwafunika na neema yake. Kuna vile naendelea kujipanga kwa ajili ya cameras. Naomba Mungu mkaniombee sana hiyo platform, Mungu akaniwezeshe nikawaletee mambo mengi na mazuri. Barikiwe sana. Cheers.